Fanyia hivyo. Nakupenda mimi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Ni nini kinachoendelea hapo? Ni nini mnanifanyia lakini?
Unamwangalia nani yote kosa lako? Mimi nilikwambia kabisa rafiki yangu akijua.
Hivyo mwanaume, kitu gani ambacho kwangu unakosa? Hebu niambie. Yaani mpaka unadelete kuja kutoka na rafiki yangu. Unajua kabisa pete na kidole, chupi na rafiki yangu. Unatoka naye kweli?
Samahani Keti, mimi sijafanya makosa, yote ni makosa yake huyu. Haya ni makosa yake.
Kwani brother, huyu unamjua?
Namjua ndiyo.
Ni nani yako?
Mpenzi wangu.
Na huyu? Huyu unamjua mjue?
Namjua.
Ni nani yako yule sasa?
Shoga yake huyo hapo.
Sasa mbona upo hapa afu kwa yule na wakati wewe mpenzi wako huyu?
Ah, shetani tu.
Shetani amefanyaje?
Kanipitia blaza, si unaelewa?
Kwa maana yake huyu wewe siku zote unahangaika kumtongoza huyu, sijui umenipata. Kwa sababu huyu ametoa malalamiko yako, wewe unamtongoza, unamsumbua kwa nini?
Hapo kwenye kumtongoza na msumbua blaza. Huyu niko naye kwenye mahusiano muda mrefu unajua.
Usiseme hivyo, na sisi tunakufanyia.
Ngoja kwanza, ngoja. Upo naye kwenye mahusiano muda mrefu?
Niko naye kwenye mahusiano muda mrefu sasa kivipi aseme namsumbua?
Kama muda gani?
Miezi miwili blaza.
Kwa hiyo ulikuwa unajua kama ana mahusiano?
Mimi nilikuwa sijui. Na hajaniambia. Nimeumia mimi.
Da.
Keti, samahani Keti.
Nisa kunifanyia mimi hivyo.
Keti,
We dada, we sikia, we dada, usu ulisema haupo naye kwenye mahusiano ila tu anakusumbua. Si ndio?
mimi sikutaka tu Keti aumie.
Lakini ulikuwa naye kwenye mahusiano, ulikuwa unajua upo kwenye mahusiano na shemeji yako. Sasa ulikuwaje kwenye mahusiano na shemeji yako na unajua huyu ni mpenzi wa huyu?
Alinitongoza.
Sasa bro, unakuwaje unamtongoza huyu?
Hata kutongoza, unashindwa kumkatalia, unashindwa kumkatalia, hujui kama bwana yangu huyu, hujui.
Samahani Keti.
Wewe hujui kama huyu shemeji yako, hujui.
Keti, samahani Keti, mbona zungumzika, tunaweza tukamaliza. Yote ni makosa huyu.
Wa brother, ilikuwaje sasa? Yani kiume naelewa, lakini sasa ilikuwaje ukafanya kwa rafiki wa karibu?
Si unaelewa mapenzi hisia blaza. Mimi
Hisia gani unakuwa nayo mimi zaidi ya kuichambua tu na rafiki yangu?
Huyu shetani hajampitia, huyu kafanya makusudi ili kuniumiza mimi. Bora ukitoka na mtu mwingine sio rafiki yangu.
shetani.
Sio shetani, tena usinitibue.
Shetani.
Yaani shetani imekuwaje kwaje mbona sielewi.
Si unaelewa blaza?
Basi sasa sikia, waelekeze hawakuelewe. Kumbe huyu we dada, sikia, we dada pia una matatizo. Ulisema huyu una mahusiano naye. Kumbe mna mahusiano ya miezi 5. Maanake nyinyi tungewaacha tu kidogo tu hapa tungekuta amani hamna. Sasa ikawaje ukatoka na shemeji yako na wewe dada? Eh?
Mimi sikudhamiria.
Na wewe ulisema ndio rafiki yako BFF forever.
Rafiki yangu pete na kidole, lakini leo kanisaliti.
Sasa dada amekuaje mpaka umefanya hivi?
Naomba niombe msamaha kwa Keti.
Sasa mimi nikuombe msamaha nini? Mimi nimetoka zangu kule nimekuja huku kwa ajili ya kulada tumkomeshe huyu. Kumbe wewe mwenyewe ni muhusika vile vile. Wapi ya mwanangu?
Acha nisepe tu blaza.
Unaondokaje huko mwana mama
Blaza vipi sasa blaza?
Da.
atanichukuliaje?
Wewe mwanangu una wa sikia. Kumbe mwanangu ulijiandaa kabisa kuja kupiga mzigo. Ya. Dada unajua hii dawa? Hebu angalia tu iko chupa.
Mungu akutumie hii dawa Mungu kweli, kweli.
Kwa hii nini kaka? Hiki chupa cha nini? Hiki chupa cha nini kaka?
Si unajua masuala ya kiume blaza. Alafu blaza unaniaibisha blaza.
Sio nakuaibisha kaka, ila ulichofanya umekosea kiume kaka.
Si unaelewa blaza?
Ndio naelewa, ila sasa ungeenda kwa mtu tofauti na rafiki yake. Huyu si rafiki yake kaka. Unasema umedate naye miezi 2 sasa hivi. Maana yake kipi ambacho hujakiona? Kwa maana yake sasa huyu ni shemeji yako au mpenzi wako?
Vyote vyote blaza.
Vyote vyote.
Wewe unajisikiaje kuongea hivyo kaka? Dada amka, dada amka, amka, amka dadangu. Amka, jitahidi, amka. Ndio maisha. Amka, jitahidi.
Sina nguvu mimi.
Amka, jitahidi, nguvu utapata tu, usijali. Kaa, usikia bro, usiondoke kwanza. Mbona kimbilia kuondoka tujamaliza? We kaa hapo. Kaa hapo mwanangu.
Alafu wanangu mnapanga afu
Hatujapanga chochote, we kaa hapo.
mnapanga sasa huyu amejuaje kwamba
Kama huyu mpenzi wako sasa mbona amekubali kupanga na sisi?
sijajua sasa mmeelewanaje, sijui mshampa hela blaza.
Kabisa. Dada. Kwa mwanangu hapa kati ya huyu na huyu unamtaka yupi? Maana yule rafiki yake, huyu mpenzi wako wote umepita nao. Wewe unamtaka yupi sasa?
Yaani kwa kweli hata nisamehe.
Kwa hiyo kati yao yupi umemuelewa sasa? Maana kote umepita. Eh?
Namuelewa.
Kama hizi content za uongo na mimi nachukua watu na wapanga. Kwa hiyo amekukuta ndio umeelewa.
Nimeamini.
Umeamini nini sasa?
Ni kweli.
Kwa mpaka ikupate ndio uamini. Kwa hiyo ndio alikuwa nani ulisema mpenzi wako ambao unategemea kuoa, si ndio?
Ndio.
Sasa mwanangu imekuwaje kaka ambao umefanya kitu kama hiki cha ajabu hivi?
Kwa blaza sishasema shetani blaza.
Sasa hapo vyema ungemuomba radhi kaka, na kuomba radhi ndio uungwana.
Wewe blaza unataka mambo ya makubwa tu.
Kwa maana yake hapo wewe hujakosea chochote.
Shetani tu.
Eh?
Shetani kanipitia, si unaelewa?
Kwa mwanangu pale umepita na hapa umepita, kwa hiyo wadada wawili wote umewachanganya marafiki.
Unaelewa kabisa masuala ya kiume.
Na nimekuona una kichupa mwanangu.
Ni kawaida blaza, si unaelewa?
Kama ungemuomba radhi itakuwa poa. Au wewe umuhitaji tena?
Hapo kwenye kumhitaji hapo atanisamehe blaza. Kwenye yani hapo kwenye muhitaji
Umuhitaji tena?
hapo kwenye kumhitaji blaza atanisamehe.
Kwa hiyo huyu umuhitaji.
Hapana, usinifanyie hivyo. Nakupenda mimi.
Kwa blaza sema ngapi blaza?
Usiniache. Usiniache. Naomba ubaki na mimi please.
Sasa naweza kazi.
Nakuomba.
Usimfanyie hivyo kaka. Mwanamke anakupenda, kwanza unamfanyia hivyo kaka.
Kwa blaza mshaamua hivi si basi nishasema kwa upande mmoja.
Umeamua nini kaka? Yaani wewe ndo amekukuta na rafiki yake na bado ndo unataka kumwacha.
Sasa bila mwanangu angetokea yote.
Kwa hiyo unataka watu wale wote walio kimya kimya wasijuane.
Si ndio maana
Usinifanyie hivi mimi nakuomba, usinifanyie hivi.
Sasa mwanangu ulichofanya poa sio poa. Sema sio kweli kaka. Watoto hivyo wote wanakulilia wote hao. Wewe wa moto kaka. Sasa unaondoka mzee?
Ushazingua.
Eh? Sasa hapo unawaachaje kaka? Mimi mwenyewe wakuja unawaachaje? Usikie ungeweka vizuri katika mazingira sahihi ingekuwa poa. Huyu inabidi aende kwao.
Niache tu blaza niondoke. Acha.
Sasa basi na mimi na kina dada mimi niwaache. Hebu nichukue kamera yangu mimi niwaache, maana nadhani kila kitu kishaisha, tumeshajionea. Mic yangu dada, samahani. Naomba nichukue mic yangu. Naomba nichukue mic yangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.